Uncle Shamte ameamua kunyosha maelezo na kutoa siri iliyojificha katika mali za Mama Dangote, na mwisho wa siku inaonekana kabisa Mama Dangote hana mali zozote ambazo anamiliki na kutegemea mali ambazo anamiliki Diamond Platnumz, na hii ikaleta maswali mengi sana. Watu wengi sana walikuwa wanadhania kwamba Uncle Shamte ndiye ambaye alikuwa ameingia katika familia ya Diamond Platnumz kwa ajili ya kujipatia mali. Sasa jamaa amenyosha maelezo kwa hasira kabisa na kusema kwamba yeye ni miongoni mwa washikaji ambaye anatafuta kinoma noma, na kutafuta kwake ndipo ambapo kumemfanya apate mafanikio makubwa kinoma noma. Na hii ya Diamond Platnumz ni kama tu kitu ambacho kimekuja baada ya, na watu wengi sana walikuwa wanadhania jamaa labda anategemea sana maisha ya Diamond Platnumz ama anategemea zile pesa ambazo Diamond Platnumz anampa mama yake, alafu pia yeye pia apate chochote kitu pale. Lakini anazungumza na kusema kwamba mbali tu na pesa za Mama Dangote, yeye mwenyewe tu huwaga anafanya kazi na pesa nyingi sana zaidi ya Mama Dangote zile ambazo anazipata kwa mwanae. Kwa hiyo mwisho wa siku ikaonekana kabisa basi Mama Dangote ukimtoa Diamond Platnumz huwa Mama Dangote hana chochote kile ambacho anakiingiza. Lakini pia kuna story nyingi sana ambazo zimeibuka kitaani sasa hivi kulingana na kile ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii, hususan katika hizi posti ambazo aliposti Mama Dangote zikimuonyesha kama yupo katika hali fulani hivi ya kuwa mjamzito. Sasa design kama kelele zikawa ni nyingi kila mwanoma, lakini kulingana na caption ya Mama Dangote pia watu ndipo ambapo walipata cha kuanzia kusema kwamba yes, Mama Dangote kwa namna moja ama nyingine atakuwa ni mjamzito. Sasa stories zikawa ni nyingi sana, kila mtu akawa anazungumza la kwake kulingana na zile uwepo wa zile picha ama ile posti pamoja na caption ambayo aliandika Mama Dangote. Sasa watu wanasemaga kwamba lisemalo ulipo kama halipo basi laja, na hii ikawapa watu majibu mengi sana kutokana na kile ambacho kilifanyika, hususan katika zile posti ambazo Mama Dangote alizokuwa anamposti mtoto ambaye mwenye asili kama ya Kiarabu Arabu hivi fulani, na watu wakahusisha kusema kwamba yes, basi Mama Dangote labda vile ambavyo anaposti yule mtoto kwenye ile Insta story yake, basi kuna namna fulani hivi ambayo labda anawaandaa watu kusema kwamba karibuni anaweza akapata mtoto mpya kabisa ambaye anaweza akajifungua kutoka kwake. Na maswali ambayo yalikuwa ni mengi sana ambayo watu wanajiuliza kuhusiana na Uncle Shamte, je, Uncle Shamte ana watoto na nini na nini? Uncle Shamte amenyosha maelezo na kusema kwamba hayo maswali ama hayo maneno anasikia sana kwa watu, na watu wengi sana wakawa wanazungumzia kuhusiana ya yeye, je, ana watoto ama nini na nini na nini, lakini yeye mshikaji amesema kwamba watoto wanao, lakini pia na wengine wanakuja. Kwa hiyo kauli hiyo ndio imewafanya wakurungwa kusema kwamba basi kwa namna moja ama nyingine Mama Dangote atakuwa ni mjamzito. Kwa hiyo tutegemee kumpata mtoto wa kwanza kabisa katika familia ya kwake Diamond Platnumz, ambapo ni muunganisho kati ya Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote, na huyu ndio atakuwa ni mtoto wa kwanza kabisa kati ya Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte. Lakini sijui, inawezekana pia kuna stories zingine kusema kwamba hawa kati ya Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte wana mtoto ambao waliwahi kuzaa. Sasa sijajua kuna ukweli gani ndani yao kwenye hicho ambacho walikizungumza, lakini pia kuna story nyingine nyingi sana ambazo watu wanazungumza kuhusiana na Uncle Shamte, hususan katika swala zima la kufanya kazi. Wanamwonaga kwamba 24 hours Uncle Shamte yuko busy sana katika mitandao ya kijamii na si kutafuta labda kazi ama kufanya mishimishi na nini na nini. Sasa Uncle Shamte akanyosha maelezo na kusema kwamba jamaa yeye ni mchakalikaji kinoma noma, na unapozungumzia swala la kuchakalika ndilo ambalo limemfanya mpaka kumsogeza karibu na Mama Dangote, na watu wakawa wanadhani kwamba jamaa alikutwa labda huko na Mama Dangote na nini na nini, akachukuliwa labda akahifadhiwa, ndio mpaka sasa hivi yupo pale. Na anasema kwamba watu wengi labda walikuwa wanajiuliza maswali ama watu wengi sana wanaongea maneno mengi kusema kwamba labda Uncle Shamte labda amechukuliwa labda porini ama amechukuliwa labda jangwani, hana msaada ndio maana akachukuliwa na Mama Dangote kwa ajili ya kulelewa. Yeye amesema hapana, kwa sababu yeye alikuwa ni mshikaji ambaye alikuwa anachakarika kinoma noma, anafanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba basi anafikia ile sehemu ambayo alikuwa ametarget kufika. Kwa hiyo yale maswali ya kusema kwamba jamaa yupo kwa ajili ya kupata pesa ama zile story za msizo kusema kwamba hawa watu wawili labda waliingia katika familia ya Diamond Platnumz kwa ajili ya kujipatia pesa na hao hawana michongo yote mjini, Uncle Shamte amekanusha kabisa na kusema kwamba yeye hayuko hivyo, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wanafanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba anafikia vile ambavyo anafika. Na unapozungumzia kapo kati ya Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte, watu walizungumza mengi sana kulingana na kile ambacho kimetokea, lakini pia Uncle Shamte anaonyesha kabisa basi ana mapenzi mazuri kabisa na ya dhati kwa Mama Dangote kutokana na hata anavyofanya, na kelele zinakuwa ni nyingi sana pale ambapo labda Mama Dangote ama Uncle Shamte ambapo anaposti video ambayo ama posti video ama anaposti labda Picha yake pamoja na Mama Dangote kusema kwamba huyu ni mke wangu, mke kama mke na nini na nini. Kwa hiyo watu wanakuwa wanazungumza mengi sana, wanamlaumu na kumsema kwamba jamaa labda kaja pale kwa ajili ya kupata pesa. Wengi sana wanazungumza na kusema kwamba jamaa, hebu jaribu sana kutafuta kazi na nini na nini, lakini jamaa anakuambia hizo kelele zote ukiziangalia ama akiziangaliaga anawapa jibu moja tu, kwa sababu ukitaka kula nyama ujiulize una meno. Yaani kuna majibu ambayo labda ama maswali ambayo unauliza, basi hakikisha kwamba unahitaji kupata majibu yale yale ambayo kwa swali ambalo umeuliza. Kwa hiyo anasema kutokana na kile ambacho unamuuliza watu wengi sana huwaga haoni sababu ya msingi kabisa kuwajibu, kutokana na wanauliza maswali ambayo wao hawayajui ama watu wanaongea maneno ambayo hawayajui. Na watu wengi sana wanamuona kama Uncle Shamte, wanamchukulia tu jamaa ambaye amemuoa mama wa mtu fulani hivi tajiri ambaye yeye anapata pesa kupitia mtoto huyo, lakini yeye anasema kwamba yeye amemkuta Mama Dangote maskini kabisa. Kwa hiyo kile ambacho amekipata ndicho ambacho wanacho, na ukiangalia vizuri kabisa unaweza kuona jamaa anajitahidi pia kufanya kazi, lakini ukiachilia hizi story ambazo zinaongeleka, kwa sababu zilisemalo lipo kama halipo linakuja, inawezekana pia kweli Uncle Shamte anamtegemea Mama Dangote kutokana na kile ambacho kinafanyika. Lakini pia ili swala la mtoto mpya kabisa la Mama Dangote kuwa na ujauzito, basi watu walichukulia kama ni jambo fulani hivi la aibu kinoma noma, kwa sababu Mama Dangote ni miongoni mwa watu ambao wana age kubwa, lakini pia licha ya age tu, namna ambavyo amejijengea anaonekana kabisa ni mtu fulani hivi ambaye hategemewi labda kupata mtoto. Lakini hii ya kusema kwamba ana mimba, mambo ni mengi kinoma noma, watu ambao wanazungumza, na sijajua ni nini ambacho kinaendelea kati yake yeye pamoja na hii swala ambalo analiweka, na inaonekana kabisa hata Esma naye anafahamu kile ambacho kinaendelea katika kile ambacho amekiposti mama yake. Kwa hiyo mambo ni mengi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii, kila mtu anazungumza la kwake kulingana na ile posti ya Mama Dangote. Kwa hiyo unaweza kunishushia comment yako hapo chini kulingana na kile ambacho umekitazama na kukisikiliza. Je, unaona ni sahihi kabisa umri wa Mama Dangote unamruhusu yeye kupata mtoto? Basi comment yako ni muhimu kinoma noma, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Nyuma kipazo ananiita Othman Rogers Budon babake na Island kabisa. Nikwambie kwamba endelea kusubscribe kama unaitazama kwa mara ya kwanza, lakini pia usisahau kulike na kucomment. Ruksa kabisa. Bye bye na kwaheri kwa sasa.